Na ndugu watazamaji, kama mnavyoona hapa ni katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo tumetoka tu kumpokea mfalme wa nchini Uingereza ambaye ametembelea nchi ya Kenya, ikiwa ni ziara yake ya kwanza kutembelea nchi ya Commonwealth, lakini ziara yake ya kwanza pia kutembelea ofisi za Umoja wa Mataifa. Kama mjuavyo, hapa jijini Nairobi ndipo kuna ofisi za Umoja wa Mataifa, ofisi ambazo zimejumuika na zingine zina makao makuu yake hapa kama UNEP na UN Habitat. Awali kabla hajaja kulikuwepo na mazungumzo pamoja na wafanyakazi kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini masuala ya kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira, masuala ya kuhakikisha kwamba plastiki inatokomezwa, na vile vile kuna kuwepo na swala la urejelezwaji na utengenezaji au uandaaji wa masuala ya nafasi za au fursa za ajira zinazotokana na hali hii ya kuwepo na mifumo ambayo inasaidia kuboresha mazingira yetu. Lakini pia tumezungumzia au tumesikia kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na miji salama na haja ya na hali ya kuwepo na fedha za kuweza kusaidia hii miji kuweza kuwa ni salama zaidi, lakini ni bora zaidi kwa ajili ya kupokea na kuendeleza watu. Tumeona kwamba pia mfalme wa Uingereza amezungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na amezungumzia mkutano wa Afrika uliofanyika hapa mwezi uliopita ambao ulikuwa umeitwa pamoja na rais wa nchi hii, Rais Ruto, na pamoja kwa kushirikiana na bara la Afrika kupitia kwenye African Union, na amezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo kuna haja ya kuendeleza yale yaliyozungumzwa wakati wa Africa Climate Summit na kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, lakini pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanaangaziwa na kuhakikisha kwamba fedha zinakuwepo kwa ajili ya kusaidia. Amewapongeza wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kwa kazi kubwa wanayoifanya, na amesema kwamba kutokana na kazi yao watu wengi, mamilioni ya watu wamekuwa na imani na wamekuwa na matumaini katika maisha yao ya kila siku.